Binti yako ni mjamzito.
Eh? Rose mjamzito? Mbona hajaniambia?
Kwa hiyo binti yako ni mmoja tu, Rozi, si ndio? Una mtoto mmoja tu Rozi, nakuuliza.
Naomi mjamzito? Sina kuuliza Naomi mjamzito. Nilijua tu hawezi kufikia ndoa bila kupata mtoto. Komba, unajua tumezaa mtoto mzuri sana. Komba, vipi mwenye mimba anajiweza kweli kweli kama yule mchumba wake na Ezra, au ndio tunabaki kwenye umaskini?
Na kuheshimu, ningekupiga kibao kabisa. Badala ufikirie mtoto, unafikiria mali na pesa. Hivi akili zako unaziwekaga wapi kwenye kichwa chako? Zinakaa upande upi humo? Kwenye kichwa chako zinakaa upande upi? Una akili kweli wewe?
Jamani, hivi nimekosea kukuuliza? Nataka nijue, kwani kuna ubaya gani eh?
Nakupa jukumu moja tu. Ukae na Naomi, umpeleleze na umjue mwanaume aliyempa ile mimba. Ninachotaka kutoka kwako ni kujua ile mimba ni ya mwanaume yupi. Hicho ndicho nachotaka, ndo kazi ninayokupa.
Eh, kumbe humjui hata huyu baba mtoto mwenyewe.
Nimekupa jukumu moja tu la kumuuliza Naomi. Ole wako Naomi ajue kwamba wewe ni babake. Ukimwambia hilo neno,
Hata mimi sitaki ajue kama mimi ni baba yake. Mtoto ana gharama yule, nguo na nywele tu laki. Ndio maana Ahuni amemtia mimba.